Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza mezani siku ya leo ni kuhusiana na ratiba ya michezo ijayo ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ndani ya mwezi Februari na mwezi March 2025. Tunakwenda kuitazama ratiba hii kwa sababu kunako kwa sasa Simba Ligi Kuu Tanzania Bara ndio vinara wakiwa wamecheza michezo 18. Klabu ya soka ya Simba wameshinda michezo 15. Kwa upande mwingine Simba wameweza kutoa sare michezo miwili na kupoteza mchezo mmoja. Simba Sports Club wapo kileleni mwa msimamo wa ligi kuu ya NBC katika michezo yao wamecheza, basi kwa upande mwingine wameweza kuvuna alama 47 na alama hizi moja kwa moja zinawafanya Simba kukaa kileleni. Sasa watu wengi wanatamani kufahamu ratiba ya michezo ijayo ya klabu ya soka ya Simba itakwenda kuwaje. Fahamu Simba walitakiwa kucheza mchezo Februari 15 mwaka 2025 dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Dodoma Jiji ndani ya mwezi Februari, lakini mchezo huu umeweza kuahirishwa kutokana na klabu ya soka ya Dodoma Jiji kuweza kupata ajali wakitokea katika mchezo pale mkoani Lindi katika eneo la Ruangwa walipokwenda kucheza dhidi ya Namungo. Kwa hiyo mara baada ya Dodoma Jiji kuweza kupata ajali, basi mchezo huo ukaweza kughairishwa. Sasa mchezo wa Simba utakaofuatia ni mchezo ambao utakwenda kuchezwa Februari 19 majira ya saa 12:30 jioni, ambapo Simba watakuwa Ruangwa Lindi wakicheza dhidi ya Namungo, ukiwa ni mchezo wa ligi kuu ya NBC. Na mara baada ya mchezo huo kumalizika Februari 19, basi Simba Sports Club watarejea jijini Dar es Salaam katika uwanja wao wa Machinjio, hapa tukienda kuongelea uwanja wa Benjamin Mkapa, kwa sababu Februari 24 klabu ya soka ya Simba watakuwa wakicheza mechi ya Mzizima Dabi dhidi ya Azam Football Club, ambapo mchezo huu utachezwa Februari 24 majira ya saa 10 jioni kwa saa za Afrika Mashariki. Na mara baada ya mchezo huo kukamilika, Simba watakuwa wamekamilisha ratiba ndani ya mwezi Februari. Sasa mwezi Machi Simba watakwenda kufungua kwa sababu tarehe 1 mwezi wa 3 mwaka 2025 Simba watakuwa jijini Arusha katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid majira ya saa 10 jioni wakicheza dhidi ya Wanamangush Coastal ambao kwa sasa wamehama Tanga na kwenda kuweka makazi pale jijini Arusha. Kwa ndio hivyo Machi 1 Simba watakuwa kimenyana na Coastal Union ikiwa ni mchezo wa ligi kuu ya NBC. Na mara baada ya mchezo huo kumalizika, tunarudi sasa Machi 8 2025, klabu ya soka ya Simba watakuwa jijini Dar es Salaam ambapo watakwenda kucheza mechi dhidi ya mawasimu wao ambao ni Young Africans ama Yanga Sports Club. Mchezo huu utachezwa Machi 8 na utakwenda kuchezwa majira ya saa 1:15 usiku katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo tunaona Simba ndani ya mwezi March watakuwa na michezo miwili mwanzoni tu dhidi ya Coastal na dhidi ya Yanga Sports Club. Kwa hiyo hiyo ndio ratiba ya michezo minne ya Simba Sports Club ndani ya mwezi Februari, ndani ya mwezi Machi, ambapo Simba watakutana na Namungo ugenini, watakutana na Azam wakiwa nyumbani, Coastal wakiwa ugenini, Simba watakwenda kukutana na Yanga wakiwa ugenini. E bwana, tuambie neno la comments kama ni mshabiki wa Simba unaipenda klabu ya soka ya Simba, unaamini Simba watakwenda kufanya vizuri katika michezo hii, like video yetu. Alafu sasa katika michezo hii minne ambayo Simba wanakwenda kuicheza, tuambie kwa upande wako wewe ni mchezo gani ambao unausubiria kwa hamu? Je, mchezo huu unausubiria ukiwa maeneo gani? Kwa sababu tunaona kuna Mzizima Dabi, kuna Kariakoo Dabi vile vile Simba dhidi ya Yanga Sports Club. Kwa hiyo nenda kwenye comment section hapo katuambie michezo ambayo wewe unaisubiria kwa hamu kuiona Simba wakiicheza ndani ya mwezi Februari na mwezi March. Comment kwenye comment section hapo, na kama bado hujasubscribe channel yetu, tunakusihi uendelee kuungana na familia ya 25 Media ili wa kwanza kupokea taarifa na matukio exclusive ambayo yanabamba kila eneo, kila kona ya mtaa.